Thing. Be hardworking. Wacha kukuwa tu lazy, eh? Hata ujenge kwa nyumba. Haki kweli wengine. Acha nisichome hapo sasa, nimeachia hapo. Nimeachia hapo, nimeachia hapo. Nimeachia hapo. Bwana asifiwe. Yes. We must pray so that we may prosper. Na tumeona Mungu anafurahi tuki prosper. Let us live a good life. Mungu anataka tuishi maisha mazuri. Na huwezi ishi maisha mazuri if you are not hard working. Eh? Hiyo yenye nilikuwa naambia, niliona huyo senator alikuwa anasema hata ameajiri tu mfanyikazi wa kupika. Akasema, ah, hata mimi sipendi tu kupika. Akasema nimefanya kazi, nimejenga hata hii nyumba smart. Si niajiri kwa watu wengine pia wafanye kazi na mimi nifurahie pesa yenye nilitafuta. Imagine. Ako peke yake kwa nyumba lakini ako na mtu. In fact alisema huwa anaalika tu chef. Ako na wageni anatafuta tu chef apike, wajienjoy. Akasema nimefanya kazi, nimejenga shwari. Mbona tena ning'ang'ane kuchomeka jikoni? Si wacha niinue wengine wafanye kazi. Hey. So ukiwa hardworking, Mungu atakuinua uende kwa level ingine. Tunaona Jacob in the Bible alichunga kondoo za nani? Za the uncle. Na zilikuwa zinaongezeka, zinaongezeka. Inamaanisha alikuwa anafanya na roho moja, si ndio? Yes. Hiyo inamaanisha hata ukiwa umefanya kazi ya mtu, be hardworking, wacha kufanya kwa sababu sio yako. Haufanyi na roho moja. You see, usipofanya kazi ya mwingine vizuri, yako utafanya vizuri? Hapana. Hautasema ati sasa ingekuwa tu yangu ningefanya vizuri. Kuna jamaa mmoja aliambiwa ajenge nyumba. Tajiri alitumia pesa ajenge nyumba na yeye akatafuta vitu za low quality kabisa. Sema huyo tajiri hata ako mbali, wacha ninunue tu hii mabati ya inakuwa gauge what? Nasikia kuna sijui 28, 30. 30 ndio nyepesi. Ananunua hiyo. Simiti akichanganya anachanganya zile fake fake. Nyumba ikaisha, tajiri akakuja akamwambia, umejenga hii nyumba. Wow. Unajua hii nyumba ilikuwa nakujengea wewe. You can imagine. Ilikuwa yako. Sasa nilikuwa tunataka nikubless. Sasa hiyo nyumba ni yako. You can imagine hiyo mtu alifeel aje. Yes. Si alijidharau sana. Hey. So kazi yenye unafanya hata kama unafanyia mtu, just be hard work, do your best. Ni kama ni kazi yako. Kwa sababu huwezi jua kesho itakuwa namna gani. Siku moja ataweza kuambia, ah, sasa wewe anzisha yako. Amesema umekuwa mfanyikazi mzuri, umenifanyia kazi na roho moja. Wacha nikubariki. Lakini ukikuwa kama huyu mwenye alifanya juu akasema sasa anaficha zingine, alafu anaambiwa nyumba ni yako. Hata utamwambia, ah, si tu mtu mwingine. Kwa sababu yani unajihukumu tu haukufanya vizuri. Kwa hivyo Mungu atusaidie tuwe watu prosperous, let us be hardworking, let us be generous. Na ya mwisho ni believing in the servants of God. There's a scripture I was looking for na sijaipata where believe in God and you will be established. Believe in the servant of God and you will prosper. I do look for that one. Yes. Hmm? Proverbs. Yeah, Chronicles 1 7. Nasema ni Chronicles. Mimi nilipata hiyo scripture. Nisema ni Chronicles. Okay, as we are looking for that scripture. 18. So that is believing in the servants of God. Inasema believe in God and you shall be established.
But believe in the servants of God and you will prosper. Believing in the servants of God. Kuamini watumishi wa Mungu is another way of doing what? Kuprosper. There's a scripture I love. That is Hebrews 7:7. Is I looking for the other one? Oh, Second Chronicles? Yeah, Second Chronicles 20:20. Part ya mwisho. Part ya mwisho inasema, believe in the Lord your God, so shall ye be established. Believe his prophet, so shall ye prosper. Inamaanisha prosperity iko na Mungu ama watumishi wake? Prosperity iko na Mungu ama watumishi wake? Watumishi wake, correct. Meaning you cannot believe God for prosperity. You believe the people he has put into your life, prophets, ndio? Hey. Hapo ya mwisho, waaminini manabii wake ndivyo mtakavyofanikiwa. Haikusema muamini yeye mtafanikiwa. By the way, hakuna mahali tumesoma ati amini Mungu na utafanikiwa. There is something you have just to do. Unajua kufanikiwa vitu vya hapa duniani, there is something lazima ufanye nini? Ufanye. Kama ya being generous, unasaidia watu wengine. Being hardworking, you're working. Believing the servants of God, the people you can see. Eh? So prosperity Mungu ameweka kwa mikono ya watumishi wake. So you believe them so that you prosper. Wakikwambia kitu, make sure you listen. Then the last one, way of prospering, the last one, nimewambia niyo Hebrews 7:7. Napenda hii Hebrews 7:7. And without all contradiction, the less is blessed by or of the better. New Living inasema, and without question, the person who has the power to bless is always greater than the person who is blessed. Message, in acts of blessing, the lesser is blessed by the greater. Yani, there is no contradiction. Hii inasema no question. No question, hiyo ni New Living Translation. KJV inasema ndio hiyo. Without all, yani hakuna pingamizi yoyote. Hiyo hata utapinga. The less is blessed of the better. Mtu mwenye ako better than you ndiye anaweza kukufanya nini? Kukubariki. Jinsi ambavyo tulijifunza last Sunday ya kwamba ukiona mtu ako na kitu fulani na unakitamani, unasonga karibu. Na inasema yaani pia hata utapinga. In fact, kwa Kiswahili inasema wala haikanushiki kabisa kwamba mdogo hubarikiwa na mkubwa. Kwa hivyo ni vibaya sana uone mtu amebarikiwa na unamuonea wivu, unamchukia. Hakuna vile utafanya nini? Utabarikiwa. Lazima usonge karibu ukamuulize, na kweli wewe unafanya aje? Ndio unasonga penye huko. Lakini ukimuonea wivu sema, ona wale vile wanajiona ati hao ndio wako na afya. Si unajua kuna watu wako na hiyo tabia. Ati mimi naweza songea watu hao wako majuu, sisi ni hapa tu chini. It is true. Biblia inasema mdogo hubarikiwa na mkubwa. Ukitaka kubarikiwa na mtu wa biashara, unaonanga Noel anafanya biashara ya mahindi, unatamani biashara, si unasonga karibu na yeye. Unataka ya nywele, Yesu inakuwa hapo, enda. Ulianzaje? Unaweza nisaidia at least vitu kama hizo tunaongelea. Huwezi jiweka tu kando. Sema hata hao sasa, nitaanzia wapi? Unajua kuna watu wako na hiyo mentality, wameogopa watu wengine ambao ndio wamebeba baraka yao. Hao tu ndio wanaweza kufanya nini? Kukubariki. But then, nilianza aje project ya kuku? It was very interesting. Kwanza the first time tulifanya ilikuwa wakati wa COVID. My brother in law ule Moffat ndio kuna siku alikuja akatuambia, vile nyinyi mmekaa hapa nyumbani, si mwanzishe tu hii kuku. Na tukajaribu. Na ikafanya vizuri kushinda sasa zake. Tena akakuja, na tena mlifanyaje? Sasa yeye ndiye ametaka kutuuliza.
Zikagrow, tukafunga hiyo chapter. Penye ninakaa Kakamega, my neighbor ako na agrovet. Niliona tu ameweka hapo vifaranga nini, nikaenda kumuuliza, na hizi faranga unatoa wapi, nini, unalisha aje? Hivyo ndio nililearn. Ndiye akaniambia hahitaji hata stima, akanieleza vile huwa anafanya. Sasa hata sifanyi stima. Sasa kwanza alinunua kuku kwangu last year. Huyu huyu tu mwenye alinionyesha. Ndiye ananunua sasa kwangu kuku. Nafungia tu hapo. Yeye tu tena ndiye ananunua kuku kwangu. Kwa hivyo alinifunza na mimi nikashika. Sasa ningeanza kusema sasa huyu na kuku, unajua kwa plot. Na sasa hiyo anaachilia kuku zinachafua hata penye unaishi. Yaani nilishika tu roho. Unajua kuna vitu zingine unanyamaza. Niliona dada Neli aliweka kitu kingine kwa Facebook kwa sababu tu ya msalaba, wacha tu. Ushaisha plot. Wale watu wenye anafanya kitu, uchafu anamwaga hata karibu na mlango yako, lakini unashika roho hata hauongei chochote. Wewe unamsalimia as if nothing has happened. Wewe unaosha tu, unanyamaza. Sasa alikuwa anaacha vifaranga zake, I'm telling you. Zinapita zinachafua kote, inaingia tu inajinyamazia kwa nyumba. Lakini sasa mimi nikalani, nikaanza. Sasa zangu ndio zinatembea hapo. Imagine ningemsomea that time. Sasa hizi ndiye angenigeuka. Kasema wewe ulikuwa unaniletea shida, wewe ndio zako zinarandaranda hapo. Kwa hiyo vitu zingine inabidi ujifunze kunyamaza. Kwa sababu hujui kesho itakuwa aje. Ile kitu yenye unakondea mtu sasa itakuwa imekugeuka ni wewe. Kwa vitu zingine nilinyamaza kabisa. Sasa zangu ndio zinatembea hapo. Na haniulizi kwa sababu anakumbuka zake pia zilikuwa hapo zinatembea tembea hapo. So hiyo inatufunza ya kwamba vitu zingine tunyamaze. Huyu mtu ambaye anakufunza kitu anaweza hata kukwaza. Wewe unaonanga vile Wahindi wanapelekanga Afrika mbio kwa kazi. Nasikianga wewe jinga, imagine mtu anaitwa jinga. Wewe jinga, kimbia hapa. Enda huku, enda huku. Unaonanga wakiacha kazi, wanachanga kazi. Hapana, hawachi kazi. Kwa sababu anajua hapo ndiye anakulia. Lakini ikifika sisi wa Kristo, wakati pasta na umefanya makosa amekwambia, wewe dada hiyo tembea vizuri. Wengine huwa wanatoroka, si ni kweli? Lakini ikiwa mahali pa kazi wanakusomea, unachanga kazi. Ni kwa nini? Juu ya pesa. Kwa hivyo kuprosper lazima uwe na humility. Unaenda kujifunza kwa mtu kitu na unaona anakusomea, anakuambia na wewe hata ushiki vitu haraka haraka. Wewe uko namna gani? Unajua wengine atasema kama ndio hivi, wacha ika. Hauna uvumilivu. Prosperity lazima uwe na nini? Uvumilivu, si rahisi. Uliza watu wenye wanafanya biashara, mara ya kwanza walipata loss. Si ni kweli? Loss. Ulianza biashara hata pengine upata mteja, stock ikaharibika, lakini haukuacha, uliendelea mpaka sasa hivi. Mtu anatamani, ningekuwa kuna biashara kama, na hajui penye umetoka, penye umetoka. Kwa hivyo wacha tujifunze kwa watu ambao Mungu ameweka juu. Mtu amebarikiwa na kitu, msongee karibu, ujifunze pole pole, pole pole. Tusitake tu vitu vya haraka. Vitu vinakuja haraka tena vinatoka haraka. Tuwe hiyo patient for us to prosper. Bwana asifiwe. Amen. Nadhani tumefika mwisho. Kwa hivyo tusimame juu na